Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea mambo ya nyota kutokamana na matukio yetu ya kila siku, kutokamana na mambo mbalimbali ambayo yanayotokea katika maisha yetu ya kila siku. Nikiwa nimepokea maswali mingi ambayo yanahusisha mahusiano, kupata misaada mbalimbali katika maisha yetu. Watu wengi wamekuwa wanapenda kujua ni nani anayefaa zaidi. Yaani utajuaje mtu anayefaa au anayekufaa zaidi katika misaada? Kwa hiyo nikapendelea kuelezea katika ukumbi wetu huu ili kila mmoja wetu aweze kujitambua na aweze kumtambua yule anayefaa zaidi. Kwa ujumla, kanuni za kujua nyota ni nyingi, na kadiri unavyopata ile kodi yako, yani ukajua nyota yako kwa kanuni hiyo, ndio itakayopelekea wewe kumtambua huyo rafiki yako. Na bila kuwachanganya kama ninavyoashiria, huwa sipendelei kuchanganya kutokamana na uelewa wenu. Kwa hiyo nitatumia kanuni moja ambayo ni ya kuangalia tarehe na mwezi, kisha ukajua nyota yako. Na baada ya kujua nyota yako, na wewe utamwangalia mwenzi wako anayekufaa zaidi ni nyota gani, amezaliwa tarehe ngapi na mwezi upi. Basi hapo utakuwa umeshamfahamu rafiki yako ambaye atakuwa ni msaada mkubwa. Kwa ujumla katika misaada inategemea misaada. Wengi wanafikiri kupata msaada mkubwa au mara kwa mara ndio misaada. La, mtu anatoa msaada kutokamana na uwezo wake, na mtu anatoa msaada kutokamana na ile huruma yake. Vile atakavyoweza kuguswa na moyo ndivyo vile vile anaweza akakusaidia. Kwa hiyo kupata kikubwa pia inategemea na bahati ambazo uko nazo, lakini hawa ninaowataja ni muhimu zaidi katika maisha yako au katika maisha yetu kwa kila siku. Tukianza na nyota ya kondoo, watu waliokuwa marafiki wapo wengi, lakini nitataja wawili wawili. Wa kwanza ni nyota ya mapacha na nyota ya simba. Na nyota ya pili ambayo ni ng'ombe, waliokuwa marafiki zaidi ni kaa pamoja na nyota ya mizani. Na nyota ya tatu ambayo ni mapacha ni nyota ya simba pamoja na nyota ya nge. Samani ni nyota ya mizani. Na nyota ya kaa, nyota ya kaa waliokuwa marafiki zaidi watakuwa ni nyota ya mashuke pamoja na nyota ya nge. Na nyota ya simba, yani ukijijua nyota yako ni simba, watu waliokuwa muhimu zaidi na wanaweza wakakusaidia zaidi katika maisha yako ni nyota ya mizani na nyota ya mshale. Na nyota ya mashuke ni nyota ya nge, ndio wanakuwa rafiki zenu zaidi, na nyota ya mbuzi. Na nyota ya mizani ni nyota ya mshale pamoja na nyota ya ndoo. Na nyota ya nge ni nyota ya mbuzi, wanakuwa ni marafiki zenu zaidi, na nyota ya samaki. Na nyota ya mshale waliokuwa marafiki zenu zaidi ni nyota ya ndoo pamoja na nyota ya kondoo. Na nyota ya mbuzi waliokuwa rafiki zenu zaidi ni wale wenye nyota ya samaki na wenye nyota ya ng'ombe. Na nitaeleza hizi nyota mbili mbili nilizotaja tofauti yake na kwa nini, ili msiwe na maswali zaidi. Na nyota ya ndoo, watu waliokuwa marafiki zaidi ni nyota ya kondoo na nyota ya mapacha. Na nyota ya samaki waliokuwa marafiki zenu zaidi ni nyota ya ng'ombe na nyota ya kaa. Naam. Sasa ukiangalia katika nyota kama nilivyoelezea, kuna kitu watu tunasema nguvu za asili. Yani kwa kizungu wanasema elements na kwa Kiarabu wanasema anaswir. Sasa hizi nguvu za asili zina siri kubwa. Kwa hiyo kama nilivyoashiria katika darasa nyingine, kuangalia nani anakuwa rafiki yako kutokamana na ile tabia uliokuwa nayo wewe.
Nikasema nyota ya moto, maana nguvu za asili ziko nne, ambayo ni moto, udongo, hewa pamoja na maji. Na nikaashiria kuwa moto na hewa ndio wanakuwa marafiki zaidi, na udongo na maji wanakuwa ni marafiki zaidi. Kwa hiyo kinyume chake itakuwa ni uadui. Kwa hiyo utaona hapa nilivyotaja nyota ya kondoo, nimetaja nyota ya upepo. Kwa hiyo utaona moto na upepo. Lakini kwa mbele tena kule nikawa nimetaja ni moto. Kwa hiyo utakuta ni moto na moto. Pia vile vile ukiangalia katika nyota ya pili ambayo ni ng'ombe, nikawa nimetaja kaa. Kwa hiyo kaa ni maji na ng'ombe ni udongo. Kwa hiyo utaona udongo na maji vimekuwa vinaelewana. Lakini mbele zaidi nikawa nimetaja nini? Nimetaja udongo. Kwa hiyo utaona ng'ombe yenyewe ina nguvu ya asili ya udongo, lakini amekuwa ana urafiki zaidi mkubwa mwenye anasiri moja au mwenye elements ya aina moja ambayo ni udongo, ambayo ni mashuke pamoja na ng'ombe. Tayib. Katika darasa iliyofuata nyingine nikawa nimeashiria kuwa tunapotaja asili, yani nguvu za asili huwa zinakuwa ni tatu tatu. Kwa hiyo ukitaja moto, maana utaona kuna nyota zetu 12, ukigawia kwa tatu utapata makundi manne. Kwa hiyo ndani ya makundi manne kutakuwa na zile anasiri au elements tatu tatu, ambao katika moto utapata ni ya kwanza hiyo hiyo kondoo, alafu ya pili itakuwa ni simba, na ya tatu itakuwa ni mshale. Hizi nyota tatu kwa utaratibu nilioutaja haziwezi zikawa zote ni moto wa aina moja. La, lazima itakuwa ni moto tofauti tofauti. Kadhalika vile vile ukija kwenye ng'ombe ambayo ni nyota ya pili na ina nguvu ya asili ya udongo, na inafuatia tena mashuke ambayo ina asili tena ya udongo, na itafuatia ya tatu itakuwa ni mbuzi ambayo itakuwa na asili ya nini? Ya udongo pia. Kwa hiyo utaona kwa utaratibu niliotaja haiwezi kawa zote ni udongo wa aina moja. Vile vile ukija katika nyota ya tatu ambayo ni mapacha, ambayo itakuwa hiyo na asili ya hewa. Kwa hiyo utaona inayofuata itakuwa ni mizani, na itakayofuata ambayo itakuwa ya mwisho itakuwa ni ndoo. Kwa hiyo utaona kwa utaratibu niliotaja haziwezi kuwa zote ni hewa wa aina moja, yani ni upepo wa aina moja, la. Haya, ukija nyota ya mwisho pia ambayo ni kaa, ina nguvu ya asili ya nini? Ya maji. Kwa hiyo utaona inayofuatia ni nini? Ni nge, na ya mwisho kabisa itakuwa ni samaki. Kwa hiyo kwa utaratibu niliotaja haziwezi kuwa zote ni maji ya aina moja, itakuwa ni maji tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa haya ndugu zangu, napenda muyatambue na muyafanyie kazi. Ama kwa wale watakaokuwa na maswali mbalimbali ya kutaka kujua, na maana siku hizi maswali yanakuwa ni mengi, ukisoma kidogo, ukielewa kidogo, basi unaona kama ni vitu haviwezekani. Haviwezekani kwako kwa sababu ya uelewa wako uliokuwa kidogo, lakini ukiwa na maswali zaidi karibu sana. Na pia vile vile wale watu ambao wanaohitaji utatuzi mbalimbali wa kiroho. Nikitaja kiroho, ni kupata siri zile za mafanikio hata ukiwa mbali, unafanyiwa mambo yako ukiwa mbali, ni kwa kupitia ilmu arrauhani ambayo ni elimu ya kiroho na ni kubwa zaidi. Na pia vile vile ukitaka utatuzi wa kupitia miili, yani physical, basi utasaidiwa pia popote ulipo. Na kadhalika ikiwa unataka utatuzi kupitia mentali, kiakili, basi utashauriwa kwa ushauri mbalimbali. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu ya namba na elimu ya kutafsiri ndoto mbalimbali, na mtaalamu wa elimu za nyota 12. Asanteni sana.